Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kwenye Nyundo TV ni mimi ripota wako Linyo 169 ambaye nimeweza kukuletea habari ambazo ni moto moto zimetufikia kwa wasaa husika. Na kukumbusha kwamba unachotakiwa kufanya ni kuweza kutune bando lako na kuweza kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa kila ambacho utakachokikiona ama kila ambacho utaguswa nacho. Leo kwenye Nyundo Sports tuna habari ambayo imeweza kugusa hatamu kwenye kila kona ya mtaa, kila kona engo za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na kule Twitter na mitandao mingine mbalimbali, ambapo tanzia ambayo imetufikia hivi sasa na kuitangaza hivi karibuni ni kuwa juu ya mchezaji kutoka Simba Sports Club. Hapa namzungumzia midfield maestro Larry Bwalya. Larry Bwalya ambaye nimemtaja hapo karibuni ni mchezaji ambaye anacheza Simba Sports Club na kwa misimu mitatu mfululizo mpaka hivi sasa yupo Simba Sports Club, na ni mtu ambaye ameweza kuitumikia timu yake vizuri zaidi. Ni raia wa Zambia na timu yake ya taifa ya Chipolopolo ya Zambia imekuwa ikimuita mara kwa mara, ila hivi karibuni kumekuwa na taarifa ambazo zimeweza kutufikia sisi kama Nyundo TV ambao tumeamua kukuletea moja kwa moja kwenye channel yetu hii ya YouTube ya Nyundo TV juu ya kile ambacho kimeweza kumtokea Larry Bwalya, kitu ambacho si kizuri kwa wapenzi, wadau wa soka na mashabiki wapenda soka kwa ujumla. Ni kitu ambacho kimeweza kuwa kimewaumiza sana, kitu ambacho kimeweza kufanya mpaka wengine kudondosha machozi na wengine kushika kichwa na wengine pengine kupata madhoruba mengine tofauti tofauti. Habari ambayo imetufikia hivi sasa ni baada ya kuonekana kwamba Simba akisafiri kuelekea nchini Niger kwa ajili ya mechi yao ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa ajili ya kwenda kucheza na USGN ya Niger ambayo Gendarmerie ambayo wanakwenda kucheza nayo kwenye mzunguko huu wa kwanza, raundi ya kwanza, mzunguko wa kwanza kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wameenda huko bila ya mchezaji Larry Bwalya kutokana na kile ambacho kimeweza kumkuta Larry Bwalya kushindikana kwenda kushiriki na wenzake kwenye mechi hiyo ambayo imeweza kuchezwa siku ya leo kwenye mnamo majira ya saa 1 usiku. Kitu ambacho wapenzi wengi wa Simba ama watu wengi wapenzi wa soka, wadau wa soka wa nchini na nje ya nchi wameweza kuwa wakijiuliza ni kwa nini Larry Bwalya hakuwepo hata kwenye substitute au hakuwepo kwenye safari nzima ambayo imeweza kutoka Tanzania, timu imeweza kutoka Tanzania na kuelekea mjini Niger, na kukosekana kwa Larry Bwalya ni nini ambacho kimesababisha mpaka yeye kutokuwepo kwenye safari hiyo. Na mimi Linyo 169 the reporter, kaka presenter, niko hapa kwa ajili ya kufumbulia, kukwambia ni nini ambacho kimeweza kujiri ili kuweza kujua ni kwa sababu gani Larry Bwalya kuwepo, ijapokuwa timu inaonekana bado ina morale, lakini kuna majonzi makubwa ambayo yameweza kutokea kwenye timu kiasi cha kwamba imekuwa ni kama vile wameweza kufanya substitution ama kufanya mabadiliko baada ya kwamba Larry Bwalya kukutana na kitu hicho kizito na kubadilishana ama kufanya mchakato wa kuweza kumrejesha Bernard Morrison kwa ajili ya kuziba nafasi hiyo ya Larry Bwalya ambaye yeye ameweza kukutana na dhoruba ya tanzia ambapo ameweza kufiwa na mjomba wake nchini Zambia. Hivyo basi Larry Bwalya amekwenda kuzika huko nchini Zambia. Vyanzo vyetu vikuu vimeweza kufuatilia zaidi zaidi na zaidi na zaidi ya kujua kwamba Larry Bwalya ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta mjomba wake na kimekuwa kimemsumbua kwa muda gani, nini ambacho kimeweza kusababisha kifo hicho, na Larry Bwalya atakuwa huko kwa muda gani mpaka ambapo pale tutakapopata majibu kamili. Basi mimi Linyo 169 nipo hapa kwa ajili ya kukupa majibu hayo ya kuhusiana na Larry Bwalya, kitu gani ambacho kimeweza kumkuta huko ambayo na mjomba wake kimemkuta kufikia kumpelekea umauti, na sio tu umauti, pia Larry Bwalya anachukua muda gani mpaka kurudi na wenzake, kwa maana ya kwamba Simba Sports Club kwa hivi sasa ipo nchini Niger, na baada ya hapo itakaa kwa muda na kuelekea kule Morocco ambapo itaenda kumaliza mechi ya raundi ya tatu mzunguko wa kwanza Kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo atakwenda kumenyana na RS Berkane ya Morocco, ambayo timu ya nyuma ama timu ambayo ameweza kutokea mchezaji Clatous Chota Chama kabla ya kuwa Simba alielekea baada ya kuwa Simba alielekea huko Morocco kwenye timu ya RS Berkane na kisha kurudi na Simba. Ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa kule Morocco na pia kwenye kombe hili barani Afrika pia ikiwa na nafasi nzuri zaidi, lakini inakwenda kumenyana na Simba ambao wenyewe wametoka kupata ushindi kwenye dimbani kwa Mkapa, mechi ya nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas, na pia imeweza kupata sare juu kwa matokeo ambayo tumeweza kuyapata hivi karibuni ni kwamba Simba imeweza kutoa sare dhidi ya USGN Gendarmerie ya Niger. Ni kwamba mpaka hivi sasa kundi litakuwa linaongozwa na Simba Sports Club na goli hilo likifungwa na Bernard Morrison ambaye ameweza kurudisha goli hilo mnamo dakika za mwishoni mwishoni kabisa mwa mchezo na kuweza kuifanya Simba kuwa kinara mpaka hivi sasa kwenye kundi hilo akiwa na pointi 4, akifuatiwa na pointi 3 za ASEC Mimosas pamoja na yule RS Berkane na iko na pointi 3 na pointi 1 kwa US Gendarmerie. Simba anaonekana iko vizuri, ana uzoefu mkubwa kwenye michezo hii ya kimataifa na amekuwa chachu kuu ama chachu kubwa kwa timu kadha kadha ili kuweza kufanya vizuri, na wachezaji wake wanaonekana wako vizuri zaidi na wako kwenye hali nzuri, ambapo ndio hivyo kama ilivyo kwamba kukosekana kwa Larry BWALYA pia kunaonekana kama kumepunguza kitu kidogo, na Larry BWALYA atakuwa nje mnamo siku 4 mpaka 5, kitu ambacho kuna uwezekano kwenye mechi ya RS Berkane tukamwona Larry BWALYA, kwa maana siku zitakuwa zishatimia, kwa maana kutoka leo hii mpaka kufikia tarehe 27 ambako wanaenda watakuwa Morocco kumenyana na RS Berkane, ni kwamba siku 3 zitakuwa zishatimia mpaka 4, ambako Larry BWALYA kwa sasa yuko Zambia kwa ajili ya msiba ambao umeweza kumkuta wa mjomba wake, umauti ambao umemkuta mjomba wake. Hivyo basi yupo kule kwa ajili ya maombolezo na mambo mengine mengine. Taarifa ambazo zimeweza kutufikia huko Zambia ni kwamba leo hii ndio ameweza kufanikisha maziko ya mjomba wake na Larry BWALYA, kitu ambacho wengi walikuwa wafahamu kwa nini Larry BWALYA leo hii hakuwepo kwenye bench, na kitu gani kimesababisha pengine kutokuwepo kwenye bench. Basi sababu kuu ambayo imeweza kumfanya Larry BWALYA kutokuwepo kwenye bench leo hii ni hiyo kwamba amekwenda kuzika kule Zambia. Tunapo wenyewe wanapenda kupaita Chipolopolo, wana Chipolopolo. Wameenda kuzika baada ya kufikiwa mauti ama kupata msiba juu ya mjomba wake ambaye ndiye aliyemlea na kumfanya aonekane kwenye tasnia ya soka hili ambalo mpaka hii leo tumeweza kumuona anafika Simba Sports Club na akifanya vizuri zaidi. Na leo tunaweza kumuona kwamba pia Jonas Gerard Mkude naye atakosekana kwenye game hiyo, ambaye pia naye ana matatizo binafsi. Ila taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi sasa ni za Larry BWALYA kwa mjomba wake ameweza kupata umauti na hivyo ameelekea huko Zambia kwenda kuzika, na baada ya hapo mnamo siku 3 mpaka 4 atakuwa amesharejea kwa ajili ya kuungana na wenzake na ikiwezekana kuiwahi mechi ya tarehe 27 dhidi ya RS Berkane. Kuhusiana na taarifa ya Jonas Gerard Mkude pia tutakuletea hapa hapa. Ni sisi Nyundo TV ambao tunapata habari zote na tutakuletea moja kwa moja ili kuweza kukuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu na pamoja na zile ambazo za wasaa husika ili kuweza kupata ufafanuzi zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea na nini. Hivyo basi klabu ya Simba imeweza kutuma rambirambi kwa mashabiki wake pamoja na wapenzi na wadau wa soka nje na ndani ya Tanzania juu ya kile ambacho kimeweza kumtokea Larry BWALYA. Kwa yoyote kinaweza kumtokea. Hivyo basi tunaungana, Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mjombake na Larry BWALYA. Shukrani.